Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukawa kweli uliharibu ujauzito, kweli huenda haukutaka kwa sababu labda ulikuwa unasoma, mwenzako ulimuona hayupo serious kupata mtoto sasa hivi, uliona kwako kipindi hiki bado wewe mwenyewe pia haupo tayari, lakini pia uliona kwa wakati mwingine kuna mambo yako ambayo hayahitaji wewe kwa sasa hivi uweze kubeba ujauzito, na ukajikuta umetoa ujauzito au ukafanya abortion bila kupenda. Acha kubeba lawama. Acha kujiona kama vile wewe mwenye hatia, yani kama makosa yote yani yanakulemea wewe, kwa sababu sasa hivi umejaribu kubeba ujauzito na imeshindikana kutokana na wewe kuharibu ujauzito kipindi kilichopita. Ukweli ni kwamba changamoto za uzazi huwa sio tu kwa sababu ya wewe kufanya hivyo, japokuwa hiyo inaweza ikawa inachangia kwa kiasi fulani, ila bado haikuzuii kubeba ujauzito. As long as ulifanikiwa kubeba ujauzito, nafasi yako kubeba ujauzito kwa mara nyingine tena ipo. Na nashauri hivi kwa sababu gani? Kuna akina mama wengi sana ambao tumeshawahi kuwasiliana na wengine wanafika ofisini, unamuona kabisa bado ana yale majuto, yani bado amebeba ile nafsi ya hatia kwamba haiwezekani tena yeye kubeba ujauzito, kisa tu alishawahi kuharibu ujauzito. As long as imepita, basi una nafasi nyingine tena. Ila kwa ambao unasikiza video siku ya leo na haujawahi kuharibu ujauzito, usifanye hivi, kwa sababu wanawake wengi sana huwa wanaishia na majuto, wanaishia na kujilaumu kwamba nafasi ya sasa hivi alionayo, kwa sababu huenda ameolewa, anahitaji kubeba ujauzito, imeshindikana kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo anajikuta hata akiamua kuingia kwenye utaratibu wa matibabu wa kwa ajili ya kubeba ujauzito, anakuwa mwili haupo tayari, lakini pia anakuwa na hofu, ana wasiwasi kwa sababu tu ameshawahi kuharibu ujauzito. Na ndio maana yake napenda kusema kwamba nipo naye katika safari ya kuitwa mama. Huenda ukawa ni mmoja wapo ambao ushawahi kuharibu ujauzito kipindi kilichopita na sasa hivi unajaribu kutafuta ujauzito imeshindikana. Hebu nitumie ujumbe leo WhatsApp unaosema kwamba "Dokta, nishawahi kufanya hivyo", alafu mimi nitakuelekeza ni njia gani rahisi sana ambayo nimeweza kuelekeza kina mama na wakafanikiwa tu kubeba ujauzito kama wanawake wengine.